Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi na wengi wakidai kwamba Diamond Platnumz kukanusha kwamba bwana hajamwacha Zuchu, kwamba jamani kuweni na subira, mwe mnajua kusikilizia, sio tu mnaona kitu mnakurupuka kuanza kushadadia kwamba bwana tumeachana, tumeachana, ameachwa, ameachwa. Kumbe Diamond Platnumz alikuwa anawatega tu watu na amekuja kukanusha kwamba bwana hajaachana na Zuchu. Kwamba niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo nitaendelea kula raha huba kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha Karafuu, na wote mliokuwa mnashadadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo, watu hawaachani kifara hivyo. So baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wamekuja na kuanza kudai kwamba Diamond na Zuchu wanamchezea Mama Simba. Diamond na Zuchu wanamchezea Mama Dangote kwa sababu Mama Dangote yeye anadai halitambui hili penzi, lakini mtoto anadai yupo katika mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo watu wanadai ni kama Diamond Platnumz anamchezea mamake, anapingana na mamake, anabishana na mamake kwamba bwana mama halitambui, lakini mtoto anadai yuko pale na amechili pale. Mama anasema hamtambui Zuchu kama mwinga wake, lakini mtoto anasema yeye yuko pale anakula raha pale. Sasa watu wameanza kila mmoja kuongea lake kwamba mbona kama anapingana na mama. Unaona bwana, mbona kama anapingana na mama. Ambapo huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo Diamond Platnumz ni kama anabishana na mama yake. Mama anagoma lakini mtoto hataki. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba Big Simba anabishana na mama. Yakaja akasema ila watu jamani, ndo inatakiwa iwe hivi. Watuchanganye maadui kweli kweli, mwaka 2024 tupoteane. Yakaja akasema zingatia mstari wa mwisho hapo jamani, kuwa hawaachani kifara hivyo. Bonge moja la punchline. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya kufosiwa jamaa ikabidi atengue kauli. Yakaja akasema kwamba kimemkuta dada yetu. Yakaja akasema pia kwamba da Simba anahangaika sana. Kwa sababu kwamba uzuri tunaelewa wasanii wa muziki na waigizaji ni watu wa kiki. Kwa hivyo wengine hata haikutustua kiivo, maana tumeshawazoea tu. Anasema kwamba wengine wanavishana tu, mpaka pete za uchumba, lakini mwisho wa siku peupe. Kwa hiyo tumeshawazoea. Naona bwana kwamba huyu hapa anasema ameshawazoea wasanii, ndivyo walivyo waigizaji pamoja na wasanii wa muziki. Anasema kwamba ameshawazoea. Kwa sababu kwamba nilianza kuomba meeting na dada Zuu. Kwa sababu kwamba anatest mitambo, sisi chochote atakachosema tupo naye. Kwamba Diamond Platnumz ana test mitambo. Sasa kwamba chochote atakachosema mashabiki wapo naye. Naona bwana, mashabiki wapo naye, ili mradi tu yeye awe serious na kitu ambacho anakisema. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kuna mtu alimuuliza atuache kidogo bwana, tuko busy away. Sasa kwamba Diamond Platnumz umejua kuwakamata wambea aisee. Anasema kwamba I like it. Anasema pendaneni na Zuchu mwanzo mwisho. Mwingine akaja akasema mganga wa Zuchu akakuta missed call 8889, 878,889. Alivyoamka tu akawasha switch. Akaja akasema kwamba hii comment aisee, ipewe maua yake. Akaja akasema nawe. Sasa kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, timu yetu ya taifa ya Taifa Star jamani, maana huyu mganga wa Zuchu ni kiboko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama bado unapenda Zuchu awe shemeji yetu, gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mange Kimambi ameumbuka vibaya.
Akaja akasema Mange typing and deleting, ndio maana nilifunga mdomo wangu, Baba Levo anamwambukiza Lukuga akili zake. Yakaja akasema kwamba kapigiwa na mganga wa Zuchu akafuta posti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange sijui ana hali gani huko aliko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unapenda bado hii kapo ya Zuchu na Mondi, like hapa. Akaja akasema hapo walitoka kupiga kimoja ikabidi aingie Insta story. Akaja akasema pia kwamba half time Mange Kimambi 3 Zuchu 0, full time Mange Kimambi 3 Zuchu 6. Wadau, hizi mechi za Tanzania sio za kubetia. Mwingine pia akaja akasema usikute sio yeye anayeposti hizi Insta story. Anasema kwamba Lionesi hilo litakuwa. Akaja akasema pia kwamba da big kichwa akachomoa betri moja kwa moja. Sasa kwamba ni Zuchu kaandika hizo caption zote itakuwa. Akaja akasema mwacheni dada yetu Mange Kimambi, kwamba mwamsheni dada yetu Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba kwani hata akiandika Simba hatoweza ona, poleni. Kwa sasa kwamba huyu ni Zuchu aliyeandika hizi caption. Kwa sasa kwamba kwanza hapo ina maana wanamsema Mama Dangote, inawezekana yeye haiwezekani yeye atuambie mwanae haipo kwenye mahusiano, alafu leo wanasema hivi, anasema ina maana wanabishana na Mama Simba. Yakaja akasema pia kwamba alinyimwa usiku sasa kapewa, ndio kageuka. Unaona, anasema kwamba unaleta mchezo na dash wewe nini? Yakaja akasema jau sana Mondi, Mange Kimambi imekula kwake. Na mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange amka, kwa sababu kwamba ila watu hivi ndo inatakiwa kwamba hivi ndio wanatakiwa watuchanganye wadau mwaka 2024. Yakaja akasema huyu naye kumbe betri lake halina chaji kabisa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.